الحمد لله في السماء عرشه وفي الأرض سلطانه وفي الجنة نعيمه وفي النار عقابه. أشهد أن لا إله إلا الله عصيناه جهرا فغفر لنا وأذنبنا سرا فستر لنا، خيره علينا نازل وشرنا إليه صاعد. أشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم إمام الأنبياء والمتقين وسيد السادات. اللهم صل وسلم عليه في الأولين، اللهم صل وسلم عليه في الآخرين، اللهم صل وسلم عليه في ملأ الأعلى إلى يوم الدين. وبعد، أيها السادة، أيها المواحدون أصحاب الشهادة، حياكم الله جميعا، فحياكم الله وباياكم ورعاكم وجعل الجنة مثواكم وخطباء الجمعة أمامكم وقضيتكم. يقول تبارك اسمه المجيد رب الأرض والسماء: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. ويقول تبارك اسمه المجيد الرحيم الرحمن رب البرية، يقول: ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما. أخيرا يقول الصادق المصدوق عليه الصلاة والسلام: مثل المسلمين في تراحمهم وفي تعاطفهم وفي تودهم كمثل جسد واحد، إذا اشتكى منه العضو اشتكى سائر الأعضاء بالحمى والسهر. والحديث في صحيحين. Waheshimiwa waumini, baada ya shukrani hivi punde na swala ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nina heshima kubwa kusimama mbele yenu na niko mbele yenu kwa adabu kubwa, na ninaanza hotuba yangu kwa jina la Mwenyezi Mungu. Waislamu, leo ni tarehe 10, tarehe ya 10 ya mwezi wa mfungo sita, manne mfungo nane, mwezi wa mfungo nane, Safar, Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada al-Ula, Jumada al-Akhir. Fanahnu fi Jumada al-Akhir, Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada al-Uli wa Jumada al-Akhir. Tuko mfungo 8 mwezi wa 7 kwenye kalenda ya Kiislamu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mengi ambayo anatufanyia ya khairat, na tunaendelea kumuomba Mwenyezi Mungu ajalie kila mmoja amkidhie haja zake. Kila mmoja ana mambo yake ambayo angependa yawe, Mwenyezi Mungu ajalie yawe hivyo, na yale ambayo hayapendi katika mambo ya shari, Mwenyezi Mungu inshallah ajalie iwe hivyo. Waislamu, niko mbele yenu nina mambo mawili. Hutuba yangu ya kwanza tutafanza kama ambavyo mara nyingi tumeanza, ta'liquna lil ahli Gaza wal muslimin fil alam. Tunaanza kwa comment ama kwa kauli, kwa maoni, kwa mchango wetu kuhusu ndugu zetu na Waislamu wenzetu popote duniani walipo, wa khisisan li ahli Gaza, na hasa juu yao kabisa pale tunawaweka watu wa Gaza, watu wa Palestina ambao leo naongea mbele yenu ikiwa ni siku ya 48 tangu wameingia kwenye vurugu za mapambano ya kuipambania nchi yao, kuirudishia uhuru nchi yao baada ya kuwa ni nchi ambayo mwaka wa 75 imetekwa, ipo chini ya ukoloni wa Mazayuni wa Kiyahudi. Mwaka wa 75, tangu mwaka 1948 wametekwa, wamenyang'anywa nchi, wamevamiwa, wanaishi ndani ya ukoloni miaka 75. Lakini mambo yamekwenda yanapoa, yanarudi, yanapamba moto, habari zinaharibika, na hatimaye kwa hivi karibuni tangu Oktoba 7 mpaka leo Novemba 24 ni siku 48 zimepita wakiwa la lahum ta'am wala sharab wala kahraba wala almustashfa wala الحقوق الإنسانية، حقوق الأطفال، حقوق النسوة، الولايات المتحدة، يعني ما يهمهم أي شيء. Wameishi ndani ya siku takriban 40, yani 48 siku, hawajui chakula chao wanakipata kwa njia gani, maji yanatoka wapi, wasikia sana dawa wanapataje, wanatibiwaje, hakuna umeme, hakuna feni, hakuna majumba yanabomolewa, misikiti inavunjwa, almuradi barabara zinaangamizwa, watoto wanauawa, wanawake wanakufa, wazee wanaangamia. Sasa basi, kwa taarifa wasail al-anba am wasail al-akhbar, kupitia vyombo wasail, njia mbalimbali za vyombo vya habari, biwasail al-a'lam, kwa vile vyombo vikubwa kabisa vya duniani vya habari ambavyo mara nyingi tunavifuatilia kwa kusoma ama kusikiliza, ni kwamba leo asubuhi kuanzia saa 4 ya leo vita na mapambano imesitishwa ama imesimamishwa kwa muda wa siku 4, kwa sababu kuna mazungumzo fulani yalikuwa yanafanyika, na mazungumzo hayo ikawa ni makubaliano ya kuachia wafungwa na mateka wa vita ambao leo wanatarajiwa kuachiwa baadhi ya wafungwa kutoka Israel kwa Wayahudi kurudishwa upande wa Palestina, Gaza, na baadhi ya Wayahudi walioshikiliwa kama 14 kwa kuanzia, na wao wataachiwa ili warudi kwao huku Tel Aviv. Sasa hiyo imepelekea kwamba kusitishwe kidogo mapambano kwa siku 4 takriban, kwa maana ya leo Aljumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu. Jumanne habari zitakuwa mchafukoga, maana inawezekana watu wakaja kwa fujo kubwa zaidi kuliko fujo ambayo tumeishuhudia kwa siku 48. Sasa madha aqulu ya tura, madha uridu an aqula lakum, qalu wa naqul. Nini nataka kusema? Watu wamesema sana na sisi ngoja tuseme. Lazima na sisi tuseme. Qalu waqila wasayaquluna khalluna naqul fi hadha almimbar alsharif. Dunia inasema kwa kona mbalimbali, kila mmoja anasema, wakuropoka wanaropoka, alimradi kila mtu anataka aonekane na yeye yumo kwenye jambo hili. Sasa sisi lazima tuseme pia katika yale ambayo tunayasimamia na yale ambayo tunayaamini. Na ndugu zangu, hili lisiwashughulishe sana likawaumiza. Mengi mnayajua. Kwanza kabisa, kama hujui chochote kuhusu haya mambo ya Israeli na Palestina na wala huguswi na chochote, fahadhihi almusiba, fahadhihi almusiba. Wa in kunta ta'lam wala tahissu shay'an min al-'atf wal-'udd war-rahma falmusibatu akbar. Ya tura ukarrir, in kunta la tadri shay'an wala yahummuka shay'an bi ahli Palestine, ikhwanuka fi Palestine, la tadri shay'an wala yahummuka ay shay'in, fahadhihi almusiba.
Wa in kunta tadri wa ta'lam walakinna la yahummuka shay'an bil'atfi wal'uddi warahma falmusibatu akbar fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ndugu zangu, kama mambo haya Palestina unaona kwako ni kero na hujui chochote kinachoendelea wala ugusi na lolote, basi ndugu yangu wewe una msiba, una msiba mzito, hujui. Ama ukiwa unayajua yote vizuri lakini bado huoni kwa nini tunafuatilia mambo haya. Yaani kuna watu wawili, yani kuna mtu asiyejua wala hafuatilii wala haguswi wala haoni chochote, hajui, huyo ana msiba. Lakini ukiwa unajua, unafuatilia, lakini huoni cha kufanya wala wewe unaona haikuhusu fulani hivi, basi hapo sasa msiba unakuwa ni mkubwa zaidi. Falmusibat akbar, msiba hapo utakuwa ni mkubwa zaidi. Naomba sisi tusiwe kwenye kundi la kwanza wala tusiwe kwenye kundi la pili, bali tuwe kwenye kundi ambalo linajua haya mambo, linayafuatilia, linaguswa na linahurumia, linafikiria amani, linafikiria wapate salama, linaguswa na maumivu kama wanavyoguswa wenzetu wale. Hunaka dhajiji ya tura wa ya marhaba akhwanna, hunaka dhajij, hunaka dhajij min anhai min amakin shatta min alshuyukh wa min alumara wa min ay anhai alalam. Kuna fujo duniani kwa sasa ninavyoongea, kuna fujo kubwa, dhajij, yani dhajij. Kuna fujo nyingi sana inatokea kwa watu wanaofuatilia mambo haya. Kuna watu wanavunjwa moyo, kuna watu wanasema hakuna haja. Almuradi, kuna mtu anaitwa Abu Ubaida. Abu Ubaida ndiyo kiongozi wa Hamas na ndiyo kama afisa habari wao, anatoa habari ya maendeleo ya mambo yalivyo kule. Lakini watu wamekuwa mashekhe wengine almutashayihun, watu wanaojifanya mashekhe wameleta fujo duniani. Mpaka hivi ninavyoongea tayari hutuba yangu ya wiki iliyotangulia inathubutu au inabakia kuwa hai kwamba Waislamu wamegawika kwenye jambo la Palestina bila sababu maskini, ima kwa kujua ima kwa kutokujua, wamegawika. Saudia ambao kama vile watu wengi wanaamini, wahuqa lahum an yaaminu, watu ni haki yao kuamini hivyo kwamba Saudia ni nchi katika nchi ambazo zina uwezo, zina nguvu, zina uchumi mkubwa, zinajua maana ya dini, zinajua maana ya alharam, yani maana ya matukufu na vitu vitukufu vya Mungu. Saudia fi rasihim, ipo katika juu kabisa ya wengine wote. Lakini Saudia mabwana, mpaka hivi naongea, mtu akikutwa anasoma dua, mtu akikutwa anasoma dua katika haramu ya Makka ama haramu ya Madina, akasikika na askari wale wanajeshi wanaolinda pale, shekhe, wanamng'ang'anua, wanamshika. Kuna imamu mmoja kutoka Aljazair, kutoka Algeria, Algiers, kutoka Algeria, Algiers, mji mkuu wa Algeria, Algiers, ameshikwa yule bana katika haramu ya Madina. Mabwana, sijui kama mnaona mambo haya au mnafuatilia. Haramu ya Madina, yani msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam pale Madina. Tena alikuwa katika raudha, alikuwa sehemu ile ya raudha pembeni ya kaburi la Mtume na mimbar, hapo pembeni ya kaburi la Mtume na mimbar pale panaitwa raudha min riyadh janna. Amesikika akisoma dua, Allahumma ansuru ikhwanana fil almuslimina fi Gaza. Wakamsikiliza wale askari, wakasikia anazungumzia kwamba Mungu waokoe watu wa Palestina, Waislamu wenzetu katika eneo la Gaza. Wale askari wamemsikia vile, wakamnyakua, wahabasuhu ila makanin khalwa bisamani ayyam, wakaenda kumfunga, kumweka kizuizini sehemu ya peke yake siku 8, haoni jua, haoni chochote cha nje. Kosa lake ati ameomba dua katika maeneo ya haram ya Madina. Hivyo ndivyo hali iko huko Saudi. Yaani mpaka unashindwa kujua ya mambo Kwamba ni nini na ni kitu gani, which is which man, nini ni nini katika mambo haya. Yaani mtu kuomba dua sasa imekuwa ni kosa katika nchi Saudia. Wamejaribu kujitetea baadhi ya mashekhe wa Saudia kwamba hapana, hayo ni mambo ni ya uzushi, ustura, innahu ustura wa ukdhuba, ni uongo, ni uzushi. Lakini habari yule bwana anasema kwamba ile Maka na Madina kuna kamera zaidi ya 3,000 zinakagua mle. Yani kama hapo unaingia hapa, kila mtu hapa amemulikwa na kamera, kila mtu hapa ile CCTV kamera zile, kila mtu anapoingia mle lazima amulikwe, achukuliwe, ihifadhiwe kwenye television pale, na kuna kitengo cha kufuatilia ile pale. Kama mnabisha, nendeni kwenye kamera mkafungue tarehe fulani saa fulani, muone kama mimi sikushikwa kwa kuomba dua ya kuombea watu wa Palestina. Si kuna kamera? Baada ya kufika hapo shekhe, mjadala kwa umeisha. Mjadala umeisha kwa sababu ameshatoa hoja. Nendeni kwenye kamera kama mnasema mimi nimezua kwamba sijashikwa kwa kuwaombea dua wa Palestina. Nendeni kwenye kamera tarehe fulani, muda fulani, saa fulani, muone kama mimi sikushikwa, nimenyanyuliwa, nimepelekwa kule. Na baada ya kutolewa pale kwenye ile mahabusu aliyowekwa, akarudishwa, akapigwa yale masaa kwamba ndani ya masaa kadhaa usionekane katika mji au nchi ya Saudia, rudi kwenu. Imamu yad'u li ahli Gaza, yad'u lahum an-nusra wal-izza wal-falah, yataataf alayhim. Mtu muumini, imamu msikitini, kwenye msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wa sallam, anawaombea watu wa Gaza, anawahurumia, anawaombea ushindi, anawaombea nusra. Hadhihi jarima ya tura, hadhihi jarima asbahat, hadhihi jarima inda almuslimin, inda umarai wallahi hadhihi musiba wa tamatu lkubra, fa inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mabwana, dua sasa imekuwa ni kosa, ni dhambi. Dua ni dhambi kwa baadhi ya dola na hasa Saudia, sijui kuna nini nyuma yake. Hatuwezi tukakomenti sana, lakini hiyo ndio habari. Kwa hiyo tunapokuwa angalau sisi huku misikiti ambayo sio mitukufu tunaomba dua bwana, hebu angalau amin in kana indaka fursa. Wewe usipate tabu, angalau usema amin, amin, amin kama huo muda unao. Sheikh, usirudi nyuma, hali ni mbaya, haijulikani mambo haya ni nani anafanya. Maana yake unaweza kuwa mtu unaangalia kule, kumbe adui yako yuko hapa. Unaangalia kule mbali, kumbe adui yako yuko kwenye mikono. Ndio maana wataalamu na Waswahili wazee wetu wahenga wakasema, ukitaka kumtafuta nyoka, ukitaka kumsaka nyoka, anzia miguuni kwako kwanza. Maana yake unaweza kuwa unaangalia kule majani yanatikisika, kumbe nyoka mwenyewe kule ni panya tu, huku kumbe ndio nyoka amekuzingira kwenye miguu. Kwa hivyo hali ni mbaya. Lakini unaona vazi kama ile hapa nivaa, hichi kiremba hichi ni kiremba kama viremba vingine, lakini kiremba hichi kwa baadhi ya wafuatiliaji wa mambo huwa wanahusisha kwamba ukivaa hichi maana yake wewe unaonesha harakati za Palestina. Si unajua kuna mtu ukifanya kitu unaonekana wewe ni mtu wa namna fulani. Kwa hiyo ukivaa hivi kwa lugha ya sasa, ukionekana mtaani ama ukionekana kwenye vyombo vya habari, unaonekana una elementi na una mambo fulani fulani ya kuhusisha, yani ya kujihusisha na Palestina. Kwa hiyo watu ambao hawapendi mambo ya Palestina, kwa maana wanawachukia wa Gaza na wanakuchukia na wewe kwa sababu umevaa hivi, unaonekana wewe ni miongoni mwa wale. Na wale ambao wanaona wale wanaonewa, unaweza kusema ah, huyu bwana mwenzetu. Imefikia huko hii. Sasa hichi kitambaa hichi kiremba hichi imepigwa marufuku kuingia nacho katika haramu ya Makka. Yaani kwenye milango ya Makka, askari akikuona umevaa hivi anakunyakua mzima mzima, unakwenda kurudishwa kule mpaka ukivue ndio utakuja kuingia humu ndani, ndani ya msikiti wa Makka, wa msikiti mtukufu wa Makka. Sijui hizi habari mnaziona bwana. Yaani hichi nacho wenyewe hichi kimeingia kuwa jarima, kimekuwa nayo ni dhambi, ni kosa, na sio vazi ambalo linakubalika. Badala yake ukionekana nalo kwenye yani katika maeneo yale ya msikiti mtukufu wa Makka, umejitanda hivi au umefanya hivi au teva, yani vivyo utakapokuwa umefanya, Basi ukionekana pale askari haraka anakuja kwa kasi, anakunyakua, anakushika, unakwenda kufungwa, kwenda kuzuiliwa pahala, au unakwenda kuambiwa uvue kabisa huko, halafu ndio urudi huko. Hiyo ndio hali Waislamu leo siku ya 48 tangu Oktoba 7 Waislamu duniani. Kwa hiyo sio Palestina tena, sasa imekuwa ni duniani. Imamu wa Aljazairi anashikwa, anafungwa kwa kujihusisha na dua ya Palestina. Waumini wanaoingia kufanya umra Makkah al-Mukarrama, Al-Kaaba al-Musharrafa, wakiingia umevaa kile hichi hapa, unaonekana na wewe una chembe chembe za Gaza. Na hata kama ukiwa na chembe chembe, kosa ni lipi? Kosa ni nini wewe kujihusisha ama yani kosa linakuwa ni kitu gani? Yani wale wanaoua watu wala hawabughudhiwi. Ukisikiliza huko mikutano ya Umoja wa Mataifa, huquqi al-insan, huquq an-niswa, sijua almujtamaatul umma, yani kila mataasisi yote duniani hayazungumzi ubaya kuhusu ubaya unaofanywa na Waisraeli au Wayahudi. Badala yake eti sisi Waislamu wenyewe. Ndiyo maana mimi wiki iliyopita nikasema wallahi innal wahda fil islam himmatuhu innahu sha'ira, innaha sha'ira min sha'air al-islam, bal hiya nibrasun yustadi'u bihi almuslimuna fi umuri dinihim wa dunyahum. Mabwana, umoja, Allah Allah, umoja jamani, umoja. Umoja ni katika alama za utukufu wa Uislamu. Yaani Uislamu ukizungumzia Qur'ani, ukaizungumzia Al-Kaaba, ukaizungumzia Masjid an-Nabawi, ukazungumzia Al-Aqsa, Al-Quds Al-Aqsa, ukazungumzia na matukufu mengine yote, Arafati, Mina, sijui Muzdalifa, na matukufu mengine yote ukiyazungumzia, minha al-wahda. Miongoni mwa matukufu ya Uislamu ni watu kuwa wamoja, Waislamu kuwa wamoja. Bal hiya nibrasu ya tura wa ya marhaba akhwanna, yastadi'u almuslimun, yastadi'una bihi almuslimuna fi umuri dinihim wa dunyahum. Bal umoja mabwana ni silaha kwa Waislamu. Umoja ni taa ambayo Waislamu wamo ndani ya giza, mwanga wao wanaupata kwa umoja. Wakati Uislamu unalingania umoja fi biqa'i alalam, katika makona zote na vijiji vyote vya dunia, lakini kunatokea watu katika qalbu lislam, pale pale kwenye moyo katikati ya Uislamu, watu wanaanza kuwanyanyasa Waislamu wenzao kwa mavazi, wanawanyanyasa kwa kuomba dua, wanawagawa kwa akida ambazo hazijulikani zinatokea wapi. Hadhihi musiba ya tura wa tamatul kubra, fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ndugu zangu, laqad dhaqa almuslimun mirarata hadhihi tamazzuq am hadha tamazzuq. Waislamu, nyie watoto, kuna ibilisi kaingia hapo. Kelele, kuna shaitani ameingia hapo. Laqad dhaqa almuslimun, Waislamu tumeonja, wameonja Waislamu mirara hadha tamazzuq, wameonja uchungu wa huu mgawanyiko, huu mpasuko, min jil ba'da jil hina ashu fi minhaj rabban, wameonja uchungu wa mipasuko vizazi na vizazi mpaka leo. Ati tumeshajua pia hilo ni chungu, lakini bado kuna watu wameling'ang'ania. Kuna watu wanaamini katika mtindo mwingine, wanaamini katika njia nyingine. Kwa hiyo Waislamu, komenti yetu ya leo, naomba tusirudishwe nyuma. La yuakhiruna ahad, yeyote vyovyote kwa lolote, tusirudishwe nyuma. Tuendelee kuwaombea ndugu zetu wa Palestine, ndugu zetu wa Gaza, bila kumfurahisha mtu yoyote wala bila kumwogopa. La nakhafu fi hadha laumata laimi, kwenye hili asilaumi, asiogope mtu yoyote kwa lawama yoyote atakayoleta.
Biayi dajij, kwa kelele yoyote atakayoifanya. Tumeona Makka, tumeona Madina, na tunaona duniani mashekhe na baadhi ya watu wa mawaidha na wanaojifanya ni watu wa harakati wanalirudisha nyuma ili jambo. Hujui ni madha waraahum, kuna nini nyuma yao hawa watu, kuna kitu gani? Lakini sisi insha Allah tuombe. Leo imetokea angalau hiyo nafuu ya siku 4 kwamba watu watasitisha mapambano yale dhahiri, kama yatakuwepo labda ni madogo madogo ya chini chini, basi sisi tunaomba insha Allah hii iendelee, iwe ya muda mrefu, na hata kama ikirudi bado sisi tunaendelea mpaka irudi ile hali yenyewe, kwa sababu haya mapambano yamepiganwa kwa muda wa miaka 75. Kwa hivyo bado kuna safari kubwa sana. Hotuba ya pili nitawaambia kwa nini tusikate tamaa katika eneo hili, kwa sababu leo itabidi tusende kwenye hotuba yetu ahlul maasi wadhunub, ile ambayo ilikuwa inawazungumzia wenye dhambi na maasi, na mimi nikiwemo. Ile tunaiakhirisha. Hotuba ya pili tunakuja kwa nini mwaka wa 75 Palestina yani muhtalla, innaha ardhu muhtalla, imekuwa ni ardhi iliyotekwa, iko chini ya ukoloni mwaka wa 75, na dunia sasa inapambania uhuru, haki za binadamu, haki za watoto, haki za wanawake, haki sijui za watu gani, watu waheshimiwe kwenye nchi zao, watu na nini. Lakini wale mwaka wa 75 bado wapo, si Yanga si Simba, bila bila. Mwaka wa 75 hakuna chochote walichokipata katika haki zao. Inshallah tukutane katika khutba ya pili. Yaqulu tabaraka ismuhu almajid wa rabbul ardi was samaa walillahi junudu samawati wal ardi wa kana Allahu azizan hakima. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikri hakim. Aqulu ma tasma'una, astaghfiru rabbakum wa atubu ilayhi wa a'lamu anna ataibu min adh-dhanbi kaman la dhanba lahu. Tubu ila Allah, tubu ila Allah.